Maji kama vile unaweza kuona, kama vile tulikuwa tumekuahidi, tumeweza kumpata na tayari tunaye hapa ndani ya mjengo mwanasiasa mchanga zaidi, na ni moja kati ya wanasiasa wachanga zaidi hapa nchini Kenya, Aldrin Vundi, na tunaweza kuanza show yetu. Asanteni, karibu sana, tuanze show yetu.
Jina ni Aldrin Vundi. Aldrin Vundi kutoka Kitui County, Mwingi West Constituency, Ngutani Ward. Kwa haraka ningetaka kusema ya kwamba professionally nimesomea economics, statistics and I'm also engaging law. Niseme ya kwamba additionally mimi ni mwanasiasa. Sababu ya kusema mimi ni mwanasiasa ni kwa sababu last year ama mwaka uliopita nilikuwa naitishia kiti ya UMCA in Kitui County, Ngutani Ward. Hapo Ngutani Ward ukiangalia kwa ufupi ama nikitaja kwa ufupi ninasema ya kwamba katika Kitui County I was one of the youngest MCAs in 2017. Kwa sababu ukiangalia mtu ambaye ameishia kiti akiwa na miaka 27 ni mtu ambaye kwa kiduchu tu ni very young. Kwa hivyo hiyo ni encouragement to the youth, to the fraternity in Kitui County and across Kenya. Nimesema kwamba nimesomea economics and statistics. Nimesomea the University of Nairobi. Ningesema kwamba katika hiyo profession ambayo nimesomea economics and statistics, ukifanya kuicouple na politics utaweza pata kwamba politics equals resources, na ukifanya kuzimingle utapata kwamba politics and resources it's one thing. So hiyo inamaanisha ya kwamba politics na economics ni the same thing. It's not about kuangalia mali ya mwananchi, kuangalia wenye mali, unaweza unda mali kwa mwananchi na venye hiyo mali inaweza tumika vizuri kufaidi mwananchi. Kuitisha kiti ya MCA 2017, nilikuja nikawa nambari 3 ambapo nilikuwa nimesimama kama independent candidate, ambaye ukiangalia resources hapa na pale tuling'ang'ana na tukachukua hiyo nambari 3 na tukiwa watu 12. So ukiangalia hiyo kujaribu ni jambo ambayo inapaswa ku encourage the youth, kwa sababu ukiwa nambari 3 ukiwa watu 12, 12, it's a good trial. Ukiangalia it's a good trial. Nisema kwamba right now nime take up my position ya activism. Nimekuwa nikifanya activism since the university days in Nairobi. Nimekuwa nikifanya activism sana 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 sana. Nimeandamana ya kutosha nikitetea haki za wananchi kwa jiji letu la Nairobi, na pia nimeandamana Kitui County na pote pale tukitetea haki za wananchi, na that activism right now ndo tunaendeleza kuangalia kwamba mali ya umma imetumika vizuri, kuangalia kwamba the rights za wananchi zimekuwa kept according to the Constitution of Kenya. Niseme jambo lingine ya kwamba katika chenafanya tu huu wakati najaribu kuengage what we call tenderpreneurship. Nikizungumzia kuhusu tenderpreneurship, nazungumzia kuhusu mambo na tenders. Kama vile mnajua, wanayouth wengi ama wanarika wengi wamekuwa segregated katika mambo na tenderpreneurship. And that's why nimeingia mzima mzima niwaonyesha good example ndo waweze kuingia kwa wenyewe, so that now waone the importance of kuchip in into tenderpreneurship and engaging in the right offices ndo wapate hizi, kwa sababu ukiangalia kwa katiba utapata kwamba 30% of the tenders are supposed to be reserved to the youth, people living with disabilities, minorities and marginalized groups. Kwa hivyo ni jambo ambayo nimekuwa nikichukulia kwa uzito sana, haswa ikuwe mwelekeo kwa wanarika wengine Kitui County and Kenya mzima. Yeah. Wacha niseme ya kwamba with regard to chama, nilikuwa nimesema ya kwamba nilikuwa nimeitia kiti ya UMCA kupitia independent candidacy. Kwamba niliona ya kwamba Independent candidacy ina promote the independent thinking, that independent thinking mind. And that's why I approached the politics field through that angle. Niseme ya kwamba for now nimekuwa nikipigiwa simu na vyama mingi, nimekuwa nikipigiwa simu na the NARC Kenya, that is ambayo inaongozwa na Ngilu, nimekuwa nikipigiwa simu na Third Way Alliance na vyama mingi wakati waliona upato wangu ama my value down there. Na niseme ya kwamba nimekuwa nikiwaengage wengine tukiongea, tunapatana, wengine tunakosa kupatana, na kwa sababu siasa bado iko mbali kidogo, nimekuwa nikiwaweka kwa sababu lazima kila mtu ufanye kuweka your values intact mpaka ule wakati ambao maybe utasikia kwamba ni wakati mwema wa kuwa kwa chama. Pia niseme ya kwamba before nifanye kuitisha kiti ya MCA, nimekuwa katika shughuli mingi sana za kisiasa with regard to the CORD ambao mnaelewa kwamba ilikuwa under Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, such big names in the political field. Nikakuwa tu kwa siasa, kwa Wiper, kwa Wiper up to the last minute nikafanya kuiditch due to some confidential circumstances ambazo siwezi weka wazi hapa, na ndipo nikaenda kama independent candidate. Down there wakati nilikuwa nialishia kiti, I felt ya kwamba lazima nikuwe impartial, kwa sababu imekuwa ya kwamba siasa ya Kenya ni kama ya godfathership, lazima ushikwe mkono na mtu fulani ndio uvuke, na hapo ndipo wanayouth wamefika wakapata a very huge obstacle, kwa sababu mtu hawezi jitoe mwenyewe muhanga aseme ya kwamba kwa sababu sisi tumegandamizwa na siwezi patiwa chama bila kutoa pesa ama bila kutoa milioni 1. Mimi nikasema ya kwamba wacha niende kwa hiyo uwanja, niwe na pesa nisiwe nayo, nitaeleza manifesto yangu kwa mwananchi na mwananchi atafanya kunichagua. So basically chenye najaribu kusema ni kwamba katika kwenda kwa chama, unaenda kwa chama ambayo iko na values zenye ambazo unataka kuproject to the people, lakini si chama ikuvute ikutumie, nikisha kutumia inakudump, hakuna haja. So ile hiko ni wewe ufanye you, the real you, uonyeshe the real you to the people. Na the moment unaonyesha the real you to the people, the people will appreciate you. In fact, they will elect you. Kwa sababu ukienda pale ground mahali nilikuwa naitisha kiti, utapata ya kwamba watu walifika mahali watu wakaanza kuleta siasa ya fujo, wanasema kwamba oh, kijana hajaoa, oh, kijana ameleta kelele mingi sana huku mjini, kijana amefanya hivi na vile, pang'ang'a mingi. But hata hivyo hiyo pang'ang'a walifanya kuingiza, but to some extent tulijaribu na tukajaribu sana together with my machineries na tukafanya kuingido down, kwa sababu we cannot always go by propaganda. It's lazima kuwa na hiyo space ya the real person, na watu naelewa, the voters pale pale chini wanaelewa yule kiongozi ambaye wanapaswa kuchagua, na hiyo ndiyo hata watu wa media najaribu kuambia wafanye kuemphasize sana. Wakienda pale chini wakiengage the public, they educate them on the importance of picking the right person. If wamesomesha mtoto, mtoto amesoma, ako na degree, mtoto amepata ile masomo ambayo inafaa, huyo mtoto apatiwe kazi, and that's why anaenda shule ndo apate afanye kupata huu ujuzi, ndo amletee, mfanye kazi na mfanye kuwa na fruitful repercussions after kumuelect, lakini si after kumsomesha mnamwachilia, eh? Mnamwachilia, okay? Mnaanza kuchukua wale watu wa kina Ole Ntimama, and I'm sorry, the late Ole Ntimama, mnaanza kutuwekea huko na bado mnatuambia kwamba you're fronting the youth affairs, eh? Kwa sababu ukiangalia kwa mfano chapter 4 of the constitution ambayo inaongelea the Bill of Rights, utapata ya kwamba part 3 yake kuna ile ambayo tunaita special application of the Bill of Rights. Utapata ya kwamba the youths, people living with disabilities, the minorities and the marginalized, utapata ya kwamba they've been given some space to operate. And now that space, because tuko na wolves in the name of leaders or politicians, utapata ya kwamba that space has been whittled down to an extent that hawatambuliki kabisa, yeah? Wanajaribu kung'ang'ana, eh?
Kama ni kuregister company wang'ang'ana, ukienda pale ni hongo. So utapata kwamba they are dwindled down. And that's the thing we want to erase. Ikuwa ya kwamba we have the real people on the political arena. Yes. Kalonzo Musyoka amekuwa kwa huu uwanja wa siasa for long. Nikiwa shule ya chekechea huko ambayo nilikuwa nasikia Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, na hata wa sasa tuko na Kalonzo Musyoka. Ningetaka kusema ya kwamba Kalonzo kuingia Jubilee kwake, ningetaka kusema ya kwamba si mbaya, lakini kwa kusema si mbaya pia ningetaka kusema hivi ya kwamba kila mwanasiasa anakuanga na value zake. Kila mwanasiasa huwa na taste zake, lazima ukuwe na taste zako. Kalonzo Musyoka pia nisema ya kwamba ni kiongozi ambaye amekuwa kwa serikali, amehold positions ambazo ni tofauti tofauti, akakuwa minister, akakuwa MP, akakuwa vice president, akakuwa NASA kwa principal, all that. Na tunamheshimu sana kama kiongozi wa Kenya, tunamheshimu sana kama kiongozi wa Ukambani, na hiyo mandate hakuna mtu anamnyang'anya. But kile tunasema ya kwamba ni katika kule kujaribu kufanya negotiations na vyama tofauti ama mirengo tofauti, tunasema ya kwamba kama youth fraternity tungetaka kuwa na share, isikuwe ni handshake, na ni handshake ambayo ina leave a blank space to the youth. Tunataka a handshake ambayo kama ni sisi, kama ni kuvuka ni Canaan, pia naye mwana youth afanye kuvuka Canaan. But see that package whereby you go behind the curtains, you negotiate, yeah, and after negotiating now you come in front of the camera, unatuambia kwamba unajua mimi sisi tumenegotiate ile na ile, ama tumesema hivi na vile, na mimi nimeingia Jubilee. Tunataka a platform whereby we can hear the youth package in that handshake, not just a mere handshake. Kwake ni sawa kuingia Jubilee, but now kukuwe na structured sort of kuingia hiyo Canaan, kwa sababu nasikia ikiitwa Canaan, nasikia sasa siku hizi Jubilee ndio imekuwa Canaan, which is okay, but now kama hiyo ndio Canaan, tukuwe na package ya the youth fraternity, tukuwe na package ya the disabled, tukuwe na package ya the elderly, tukuwe na package ya women, tukuwe na package ya everybody. Na isikuwe an individual sort of a negotiation, kwa sababu ikiwa an individual sort of a negotiation, will be going nowhere, will be going nowhere actually. Kila mtu apate kazi. Raila akipata kazi, naye Wanjiku apate kazi, Kalonzo akipata kazi, naye KATETHYA apate kazi. Mulo akipata kazi, Kariuki apate kazi, Aldrin Vundi akipata kazi, pia Charles apate kazi. Hiyo ndio ile Canaan sisi tunataka, lakini tunataka Canaan ambayo ina leave just a void to us, mpaka tunachanganyikiwa tunaenda wapi? Yeah? Kwenda Jubilee si mbaya, lakini kuna Jubilee ambako uko structured is very much okay, kwa sababu all this is governance, na kuja pamoja kwa viongozi si vibaya. What you're trying to say ni wakienda wakifanya kunegotiate some of these things, kukuwe na total involvement. Kuna youth leaders across Kenya, are they involved in these negotiatory processes? Yeah. Kuna women leaders, are they against this? Kuna people living in disability, are they against? Yeah. Kuna minorities and the people who are actually marginalized, are they against? Na wakifanya hivyo, hii Kenya itakuwa mzuri sana. Eh? Lakini wakifanya ati wameenda huko, wamenegotiate, wamekuja wa kamera, wametuambia unajua sisi tumeenda Canaan, tumepata mamba. Hiyo ni maneno ambayo sisi inatuudhi kama wanarika, inatuudhi kama Wakenya, kwa sababu tunachanganyikiwa kwamba ni mamba ni nani mamba, ni nani si mamba. Na siasa ya namna hiyo, namna hiyo tunataka siasa ambayo iko na structure, siasa ambayo iko na some sort of some sort of foods, some foods to the common man, to the public. Na hiyo maneno ikiwa hivyo, mi nafikiri ya kwamba itakuwa safi sana, itakuwa safi sana. Siasa ni kama gari, mirengo ya kisiasa ni kama matatu. Political parties, they are like vehicles.
Towards a certain destination. And let me say this, that tukielekea 2022 siasa inapigwa, na si ati unajua kuna watu wanasema ya kwamba ati siasa inakuja kufanya 2022. Siasa imeanza kufanywa. Ukiona viongozi Ali Hassan Joho akitoka hapa aende kwa Gideon Moi, hiyo ni siasa. Ukiona Raila ametoka kwake ameenda kwa Gideon Moi, hiyo ni siasa. Uone Ruto the deputy president ametoka kwake out of ile machinery yake ya kisiasa aende kwa Moi, akuwe allowed in ama akose kuwa allowed in the Moi's family, hiyo ni siasa inaendelea. Kalonzo atoke hapa aende kwa Moi, hiyo ni siasa. Wacha niseme hivi, Wakenya wanapaswa kuwa werevu sana, kwa sababu vile tu wewe unaingia matatu ya kuelekea mahali, unapaswa kuangalia ile matatu ambayo unaingia. Usije ukaingia matatu ambayo ni ya kora, uingie matatu ambayo iko na wenda wazimu ndani. Na kwa kawaida utapata kwamba matatu kama hizo huwa zikupeleki mahali ambapo unaenda. Utaingia matatu upate ya kwamba hiyo matatu iko na wakora, iko na mamba ndani, na hiyo matatu haiwezi kufikisha huko, itakuachia tu kwamba kwa barabara. Je, naomba ni wananchi tukielekea 2022 waangalie wanasiasa wote. Kama ni Ruto wamwangalie, kwa sababu Ruto tunamuona pia yeye anataka hii kiti. Tukiangalia Kalonzo Musyoka pia yeye ako half na pia ana point kuendea ile kiti. Tuko na Raila Amolo Odinga ambaye juzi alipatiwa kiti ya kusimamia maendeleo ya Afrika, pia tunamwangalia. Tunaangalia pia kama Musalia Mudavadi kwa uwanja wenyewe, na hao ni wanasiasa na wako na matatu tofauti tofauti za kutupeleka ile destination wanatuambia watatupeleka. So ile kitu ambayo tunapaswa kufanya kama wananchi na kama wanasiasa ambao wako na goodwill kwenye mwananchi ni tuchague wale viongozi ambao 2022 watatupeleka mahali ambapo tutaweza kusimamisha corruption, mahali ambapo tuta bring everybody on board, ndio tuweze kuwa na maendeleo murwa katika nchi yetu. Lakini kwa sasa siwezi sema ya kwamba niko na Ruto, siwezi sema niko na Kalonzo, siwezi sema niko Raila Amolo Odinga. But when that time comes, huo wakati ukifika sasa, I'll be there for that big thing. But ile nimesema ni ya kwamba chapter 6 of the constitution must be applied. Kama umeambia wananchi, step out of the arena. Kama wewe ni mtu ambaye huwezi fanya kazi yako venye inafaa kulingana na katiba, weka kando. Wale watu ambao wanaweza kazi wafanye kazi 2022, lakini isikuwe unakuja unasumbuana na sisi hapa ati mara unataka hii, mara unataka ile, na ile kazi huiwezi. Umetuimbia mali yote, hatuna chakula, hatuna anything, unatuambia unataka kiti. Hiyo ndo hatutaki. Hatutaki kusema ni nani ameimba ama ni nani hajaimba, but what you want ni kama umeimba, kanyaga kando wale ambao wataweza kutupeleka mbele, watupeleke mbele. But kwa sasa tutulie, tungoje, kwa sababu sasa ni kazi. Tufanye kazi, Kalonzo afanye kazi, Raila Amolo Odinga afanye kazi, Ruto afanye kazi, and when that time comes for politics, we will do it. Na hapo Aldrin Vundi aka Katethia atajulikana kazi yake kwa hii maneno yote, because now we must go national, we must go worldwide, we must advocate for the rights of the youth and for the rights of the women and the rights of everybody. Like for example, just briefly, let me say this, Kuna this bill ambayo iko kwa mbunge ya two thirds rule ya women. Mimi ningetaka kusema ya kwamba because nataka ku crown it all, niseme ya kwamba hii two thirds gender rule ambayo inang'ang'aniwa hapa mbunge na imeleta mjadala mkali sana, niseme ya kwamba ni kweli affirmative action inaweza kuwa applied ama inapaswa kuwa applied towards ladies, but the only issue yenye ambayo najaribu caution the programmers of the constitution and what have you, the specialists, nataka kusema ya kwamba isikuwe ni ya rule ambayo itakuwa absorbed ifanye kugandamiza somebody else out there. Like for example, wa absorb the women fraternity, but now the youth fraternity waache nje, wa absorb The women fraternity waache people living with disabilities out, waabsorb the women, waweke nini, wapitishie kama law na waache the older people out, yeah? Hiyo ndo hatutaki, yeah? Kwa sababu these are resources. When you allocate these posts, these are resources which will be channeled to these people, yeah? Ikuwe ni position ambayo imecreatiwa inafaidi mwananchi, kwa sababu nikiangalia kama women rep saa hii hakuna kazi anafanya. Ukiangalia women rep hakuna kazi anafanya. Na yule mtu ambaye on the right mind ndani yake hakuna kitu. Hata ukienda pale yule mwanamke ako pale chini umuulize women rep amemfanyia nini kutoka ingie pale mbunge, atamwambia almost nothing. Na atakuja 2022 asema kwamba unajua mimi nataka mnichague kama mwakilishi wa wanawake. So itakuwa ni na ile swali ambayo wananchi wanapaswa kuuliza hawa watu ni ametufanyia nini. Let politics be competitive, lakini isikuwe we are manufacturing or rather we are making position for nini, for people, yeah. Well, we know they are resources. These are the resources. These are positions we are trying to create, and we will channel resources towards those positions. That is what we should actually avoid. Alongside now incorporating affirmative action in some of these laws we are trying to pass. Yeah. I conclude, wacha nifanye kuwatakia Wakenya, and to be specific, watu wa Kitui County, niwatakie a juicy and fruitful festive season, kwa sababu ndio tunaingia. Nitake this opportunity pia niwafanye kuwa thank watu wa Ngutani Ward kwa ile kura ambao walifanya kunipatia 2017. It was actually very nice and nawashukuru zaidi zaidi zaidi. Sasa niseme ya kwamba kwa sababu hiyo ni kuonyesha ya kwamba mlikuwa mnanipenda na bado mnanipenda. Niseme ya kwamba nakuja andu makwa nukite mituki muno na mwaile mbele la ground. I'm coming. Niseme ya kwamba from January, courtesy of Article 35 of the Constitution ambayo ina demand ya kwamba information, public information inapaswa kuwa on display, ama if any officer, any public officer amekuwa requested for any information afanye kusupply to the public, he or she is supposed to supply. And courtesy of that article, ningetaka kusema kwamba from January, Aldrin Vundi aka Katethya will be going in each and every institution, each and these officers who have been corrupt should mark my words, that I will be going in each and every institution and I will be demanding for the information. And the information I will be demanding will be anchored on accountability. If it's about tenders, which percentage have you been giving to the youth? Have it been actualized on the ground? If it's about tendering, which was the process used to identify the exact tenders? What were the allowances which were given to the committee for tenders? Also, that is information will be, and I'll mingle out such that now we'll be having the schools, that is the primary schools, the secondary schools, institutions to do with the county government, institutions to do with the national government, yeah, that so that now the people will get informed, because information is power, and that's why the media is there for that. Now I'll be empowering these people. Once I get that information, I'll use it to teach them and tell them that now this is what you deserve. Your leader has failed. Your leader has failed to do this and that. This tender was given to that in this way. No due process was followed to actualize this tender. What happened? So that now they answer those people. So from January tuko hapo na kazi tutafanya, kwa sababu we must have that accountability, we must have transparency and everything to do with that around chapter 6 of the Constitution. Yeah, tunakuja.